Yanga bwana, dakika 90 zimeamua muondoke na idadi kubwa ya magoli. Nataka kufahamu kitu ambacho wewe kama mwalimu umekiona katika mchezo wa leo.
Kwanza kwa kipekee lazima tumshukuru kocha kwa kazi kubwa aliyofanya. Kuna kitu niliandika juzi, lakini kuna watu wenye uelewa mdogo wa kuelewa. Nilimwambia Shomari Kapombe ana kila sababu ya kumwangalia Israel Mwenda jinsi anavyofanya.
Israel Mwenda.
Yes, yani Israel Mwenda, yani kazi anayofanya Israel Mwenda, Kapombe anatakiwa ajifunze kama yuko darasani anataka kuchukua daftari na peni.
Huyu huyu Israel Mwenda.
Israel Mwenda ndio beki pekee katika ardhi ya Tanzania ambaye anakuofa vitu viwili. Cha kwanza, akiwa fullback namba 2 anaweza kushambulia. Akiwa fullback namba 2 Israel Mwenda anaweza kukaba. Unanielewa? Hizo ni sifa za mabeki wa kisasa duniani. Yaani unapozungumza hapo unamzungumza Yao Kouassi, unazungumza na Israel Mwenda.
Israel Mwenda.
Kapombe sifa yake kubwa ni kushambulia, kukaba hawezi. Ndio maana bao 5 alilia kama mtoto mdogo mbele ya Yanga Sports Club. Angalia mechi zote za Simba.
Na pengine kwa sababu ni Yanga ndio maana alilia.
Sio kwa sababu ni Yanga tu, yaani tunaangalia udhaifu wake. Angalia magoli mengi ya Simba ambayo anafungwa kwa sababu Kapombe anashindwa kukaba. Kazi yake ni kushambulia. Israel Mwenda anaweza kucheza fullback namba 3 ambao Kapombe hawezi kucheza. Nikiwaambia Watanzania Israel Mwenda ni bora kuliko Kapombe kwa sababu kwa sifa hizo. Israel Mwenda anaweza kupiga faulo, Kapombe hawezi kupiga faulo. Israel Mwenda anaweza kupiga kona ambayo ikasababisha goli, Kapombe anashindwa kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo mechi ya leo ukiangalia kwa jicho la wasiwasi au kama sio kocha, utaona kazi kubwa ambayo amefanya Israel Mwenda, ambao tunasema Watanzania, kocha yote ambaye ameenda shule mwenye vyeti vyake, ukimpa kati ya Kapombe na Israel Mwenda, wanaenda Israel Mwenda. Hayo ni jicho ambalo la kitaalamu na kiufundi.
Mara baada ya ile mechi kutamatika yaliandikwa mambo mengi sana. Bila shaka wewe ni mtu wa mtandao na nafikiri uliyapitia ukayasoma. Miongoni mwa vitu ambavyo viliandikwa, nakumbuka mchambuzi mmoja aliandika kwamba Shomari bwana ni mchezaji ambaye kwanza ni mkongwe na uzoefu, lakini pia amekaa kwenye game akimaintain performance yake haijawahi kushuka na ameweza kusimamia uwezo wake uko pale pale.
Kwanza, jambo la kwanza, ukisema mkongwe inawezekana ikawa ni kweli kwa umri wake, kwa sababu no.
Ni mzoefu na maanisha, sio kwa maana ya umri.
Sasa uzoefu unategemea. Unasema amecheza muda mrefu, amecheza katika ligi nyakati gani? Hiyo jambo la kwanza. Nyakati ambazo anacheza ligi iko nafasi ya 36 kwa ubora barani Afrika, sasa hivi ligi iko nafasi ya 4 kwa ubora. Watu wametengeneza timu zao kwa ubora, ndio maana Kapombe ndani ya miaka miwili hajaingia katika kikosi bora ndani ya msimu wa ligi kuu Tanzania bara. Hawezi kusema ni bora. Jambo la kwanza. Jambo la pili aliyosema katika nchi, na tunarudia tena. Naibu waziri Mwana FA amesema wachambuzi ambao nyinyi mnaita wachambuzi wanatakiwa waende chuo cha Maria Simiyu wakasome. Hakuna mchambuzi, wao ni wababaishaji tu kama watu wengine. Ni ukweli wa Mungu, sio mimi. Ukisoma sheria ya uandishi wa habari, kasome kifungu cha 146. Inasema taratibu ni nani awe mchambuzi, nani azungumze kwa kitu. Hawa wote wababaishaji, sio mchambuzi, sio mimi.
Kwa hiyo uona kwa jicho lako, sio kwa jicho lako sasa.
Kwa jicho mimi sasa, kwa jicho. Sasa hapo unakuja darasani kama kocha.
Kama teacher. Kwa jicho lako wachambuzi wapo hapo.
Hamna mchambuzi katika nchi. Kama kuna kidume yote anasema mchambuzi katika nchi aonyeshe cheti chake. Hawezi kuchukua milioni 10 keshi. Ni ukweli, sio mimi.
Bora milioni 10
Narudia tena, kama kuna kidume yote anasema yeye ni mchambuzi, ana cheti cha uchambuzi, haje mbele kuchukua milioni 10. Ni wababaishaji piga porojo. Ndio maana nikasema hizi fact ambazo za Kapombe hizo elewe. Kwa mfano, kuna mchambuzi mmoja kwa zungumza na yaviandika makala makala. Katika nchi mpaka nazungumza muda huu, hakuna striker hatari kama Prince Dube.
ambaye anatajwa sana kwamba uwezo wake umeshuka.
Hakuna. Sasa wajui mpira. Yaani Watanzania wanaweza kumpa nafasi hata chizi. Unaelewa? Chizi akamsikiliza hivi baadaye akajua ni chizi. Mfano mzuri. Prince Dube ndani ya nchi hii, kuna klabu bingwa barani Afrika kafunga goli 4 assist 3. Unaelewa?
Nakuelewa.
Ngao ya Jamii kafunga goli 1 assist 2. Hii ligi kuu Tanzania bara kafunga goli 8 assist 7. Tafuta striker ambaye mwenye namba kama hizo. Yaani wewe Betha, uwe kwa niaba ya wachambuzi, uwe kwa niaba ya waandishi wengine.
Mimi sio mchambuzi sasa.
Nimetoa mfano. Hapo tunafanya mahojiano. Wewe unatakiwa unibane nini?
Ndio.
Uniambie kuna striker ambaye mwenye namba zaidi ya Dube huyu. Dube ana goli penalty kama yule Bausa. Dube kuna goli zake 8, ana goli la penalty hata moja wala offside. Bausa mwenye magoli 8, matano ya penalty, mawili offside, unasema striker.
Ligi haijaisha lakini Ligi haijaisha.
Ligi Hoja yangu sio ligi kuisha.
Na wao wanasema bado wanajitengeneza. Wakijipata tu yatarudi.
Sasa hiyo kauli ndio umeacha. Sikiza. Miaka mitatu nyuma walisema wanatengeneza timu. Walisajiliwa kina Duncan Nyoni, kina Banda au sasau.
Nakumbuka.
Wakasema wanatengeneza Mwisho wa msimu hakupata kombe chochote.
timu. Chochote.
Mwaka jana tena akasema tunatengeneza timu, wakafukuza kina Duncan Nyoni, wakina Banda kama nakumbuka. Wakafukuza wote. Na kina Sako au sasa Wakamleta ndugu zako kina Saido, yes, wakaleta kina Saido msimu uliopita.
Nakumbuka.
Sasa wakina Paul Marijobe, wakina Fedi Funga Funga, wakasema wanatengeneza timu. Mwaka huu wamekuja tena na slogan tunatengeneza timu, wamesajili tena upya. Mwaka huu tena wakimpoteza watakomea wanatengeneza timu, watafukuza kikosi kipya. Hiyo kauli sio ngeni kwa Watanzania. Kama ufuatilii mpira ndio utasema hii kauli ngeni, lakini sisi tunajua mpira, hao ni wababishaji, wanajificha.
Kwa hiyo mwalimu Wanajificha tu huku.
Ndio, ni ukweli wa Mungu wanajificha. Yaani kwa sababu na makuta mashabiki wao wengi mazumbukuku, ni ukweli wa Mungu. Na wengi uwezo wao mdogo wa kuchambua wanajifichia humo. Wanasema tunatengeneza Kwa waulize miaka mitatu nyuma wanasema tunatengeneza timu, mbona kila mwaka unafukuza kikosi?
timu.
Hata hiki. Kwa sababu hiki
Hiki ndo wamekipania kweli kweli.
Hiki wamekipania ndio nafasi ya tatu ngao jamii kapiga mara 4 mfululizo na Yanga Sports Club.
Na 4 25
Hiki kiazo timu. Yaani kikosi hiki kimepigwa mara 4 mfululizo na Yanga Sports Club, nafasi ya tatu ngao jamii. Unaelewa?
Na kusoma.
Kikosi hiki tuko hapa Besa, tuombeni na Mungu.
Ndio.
Mimi umri wangu bado mdogo naye mdogo.
Ndio.
Mwisho wa msimu utakuja kuniambia kikosi hapati kombe chochote. Hiki na Tena mwaka jana alikuwa bingwa ngao jamii, bingwa muungano.
Simba ipati kikombe.
Unaelewa?
Nakumbuka.
Mwaka huu nafasi ya tatu ngao ya jamii. Wataenda ligi kuu tena kwa nafasi ya tatu katika kombe la muungano.
Nafasi ya tatu.
Hii ndo gari shawaka hili. Besa gari hii kwa kuna kilima, ukilizuia unaondoka nalo. Sisi tukwa ndugu wangu Besa, inawezekana uelewe.
Nieleweshe mwalimu.
Yaani ukimuona tembo yuko juu ya mti, usidili na tembo. Huyu ambaye amempanaje? Amempandisha tembo kwa sababu tembo hana sifa ya juu. Unanielewa? Sisi tunadili ambaye aliyempandisha. Ndio maana utasikia mashabiki wa Yanga, mashabiki wa mpira wanapaza sauti. Sikiliza. Mechi yao wanatakiwa cheze ya kesho, si ndio?
Ndio.
Kwa maana yake hawatacheza tena mpaka tarehe 8 Machi. Baada ya tarehe 8 Machi. Unaelewa hoja yangu unakujaje? Tarehe 19 acheza na Namungo.
Ndio.
Tarehe 24 wanacheza na Azam. Tarehe 29 wanacheza na Coast. Tarehe 8 wanacheza na Yanga. Yanga wote hawa viande wote viliobaki hao wote tunawamanua wote.
Wote.
Hawa viande wote yani kuanzia leo, kuanzia tarehe 17.
Kuna Pamba ujue mna mechi na Pamba.
Sikiliza.
Pamba kamliza Azamu huko.
Sikiliza. Yaani upotaja Yanga nafasi ya 9 kwa ubora wa Afrika, wazungumza Pamba ambayo ndio mwaka ule panda daraja kweli. Huku tuvunje heshima tu. Yaani bingwa kihistoria mara tatu mfululizo, amechukua kikombe mara tatu mfululizo. Bingwa ligi kuu, bingwa CRDB Federation. Amecheza robo finali kabingwa bana. Sikiliza. Yaani hoja yako kitambia Pamba ni dharau.
Subiri mwalimu.